Man kafara billahi min ba'di imanihi, yoyote aliyemkufuru Mwenyezi Mungu baada ya imani yake, illa man ukriha wa qalbuhu mutmainnu bil iman, isipokuwa yule aliyeshurutishwa, yule aliyelazimishwa na kutenda jambo jingine lisilokuwa zuri, lakini wa qalbuhu mutmainnu bil iman, lakini moyo wake ukawa uko katika imani. Na kisa hichi kinamhusu pia sahaba Ammar bin Yasir alipokuwa yeye ameteswa na Makureishi kule Maka, yeye na mama yake na baba yake, akamuona baba yake anauawa, akamuona mama yake anauawa. Walipokuja kwake yeye baada ya kumtesa, wakamwambia ukfur bima jaa bihi Muhammad, yakufuru yale aliyoyaleta Muhammad na mtukane Muhammad. Akayakufuru, akakufuru Uislamu na akamsema vibaya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, lakini ikawa moyo wake uko katika Uislamu, yale anayasema tu kwa mdomo. Kwa hivyo baada ya kuachiwa na Makureishi, alienda kwa Mtume akamwambia, lakad halaktu ya Rasulullah, leo nimehiliki, nimekusema vibaya, nimetoka katika Uislamu. Akamhadisia kisa chenyewe cha kuteswa kwa babake, kuuliwa kwa babake, kuuliwa kwa mamake. Mtume akamwambia fa in adu ud, wakirudi tena kukutesa na wewe sema yale yale ambayo umeyasema, sababu ni Muislamu, amesema yale kwa sababu ya hofu.